Tuelekee hadi kaunti ya Trans Nzoia. Familia moja kutoka eneo la Ngonyek, kaunti ya Trans Nzoia, inaishi kwa huzuni baada ya mwana wao kuaga dunia katika hali tatanishi na mwili wake kuzikwa bila idhini yao huko ughaibuni mjini Dubai. Sasa wakiitaka serikali kusaidia ili mwili huo kufukuliwa na kusafirishwa hadi Kenya kuwawezesha familia hiyo kumpa mazishi inayostahili. Evans Jaola anaeleza.
Katika boma la Joel Omambia na Helen Omambia, hali ya huzuni imetanda. Familia, jamaa na majirani wakiendelea na mkutano kutathmini kutegua kitendawili kilichowapata. Mwanao Peter Omambia, kando na kufariki huko ughaibuni, wameshindwa kupata mwili wake kwani tayari inaripotiwa kuzikwa huko Dubai alikokuwa akifanya kazi.
Huyo mtoto ameenda huko, tumekuwa tukiongea vizuri mpaka mwezi wa 5 tulipoteza mawasiliano na yeye. Tukapigia mwenzake ambao wanafanya kazi naye, akatuambia ako salama.
Wakati ilifika tarehe 8 ndio ujumbe tukapata, tukaambiwa kuwa Peter Nyanga amekufa. Hata ilitushinda kweli.
Familia inasema imekuwa ikipokea taarifa kinzani kutoka Wizara ya Nchi za Kigeni baada ya kifo tatanishi katika taifa la Dubai mwezi Mei mwaka huu.
Tunajiuliza kweli, nani anawapea ruhusa kuzika mtoto tu? Na tumeambiwa tuko na mikakati, tunaambiwa amezikwa. Nani aliwapea ruhusa kuzika mtoto nchi ya Waarabu huko?
Yaani tumeshangaa sisi watu wenye tuko chini, maskini ya Mungu. Serikali tusaidie, hatuna mbele wala nyuma. Mtoto alienda kutafuta ndiye asaidie wazazi.
Familia hiyo sasa ikitaka serikali kuingilia kati kuhakikisha kuwa mwili wa mpendwa wao uliokuwa umezikwa bila idhini yao unafukuliwa na kuletwa nchini ili afanyiwe mazishi yanayostahili.
Ni nini alikuwa anaugua? Nini ilikuwa chanzo cha kifo yake? Tunaomba serikali hivi, tunataka wagharamie, sisi hatujiwezi, hiyo mwili iletwe Kenya.
Hatujui nini iliua mtoto. Mtusaidie tu, afike tu, hata akanyage tu kwa mchanga ya Kenya peke yake, tutashukuru Mungu sana. We are very devastated.
Familia hiyo pia inaitaka serikali kubaini chanzo cha kifo cha mwanao na pia kuwafaidi kutokana na pigo ambayo wamepata kutokana na tukio hilo.
Hata mwenye alipokea hiyo barua ni mwakilishi wetu wa Kenya huko embassy. Hakuwa na roho ya utu hata kuhold hiyo barua waulize kwanza, what did you do? Kwa nini mlifanya hivi?
Tunataka ridaa kwa sababu huyo mtoto visa yake haikuwa imeisha.
Evans Jaola, runinga NTV, Mashinani, kaunti ya Trans Nzoia.